Lakini mimi ningekuomba univumilie kama dakika 10 hivi, nitashukuru sana kama utafanya hivyo. Haya. Chief, kuna habari gani?
Mm. Tupo tunapambana na maisha,
Mm.
pambana na maisha kwa kweli. Na mwaka umekatika, umeisha sasa, mwaka umeisha.
Na?
Nasema mwaka umeshaisha tayari, tuanze kuangalia mwaka 2024.
23 inaondoka hiyo.
Eh,
Maana ukipiga hesabu zinaenda vizuri au network bado inakata.
mm. Yaani tuna mambo mengi, ukifanya hiki kibaya, ukifanya hiki, yaani kila siku ni mchaka mchaka,
Mm. Mm.
kama hela ishikiki kabisa, yaani pesa.
Mm.
Yaani unaweza kukuta mtu mmoja anadaiwa, unatembea na deni la zaidi ya milioni 1. Sasa unajitoa wapi? Unajiuliza unaitoa wapi? Na hii mikopo inayo watu wapo serious, ukikopa tu
Eh, mm.
lazima wanakufuatilia mpaka vitu vya nyumba.
Ukikopa wakati wanataka ukope wanakuwa rafiki sana.
Kwa kudai ndo balaa.
Dai ndo changamoto.
Wengine anasema mikopo yao ni bei afadhali, riba zao ni ndogo ndogo, lakini da, mi naogopa kukopa kwa kweli. Unajua mkopo nao unaaibisha.
Mm.
Mtu anaweka nyumba lakini siku ikiuzwa anajiuliza siku imekuwaje.
Mm. Mm. Na watu wanataka watu wakope wafanye biashara. Mm.
Ndio anakopa ili ana nini, atoke maisha.
Mm.
Yaani kuna mitandao mingi sana sasa hivi mitandao, mara kuna pesa x pesa sijui pesa sijui na kuna link sijui nini.
Mm. Na hiyo tunakushawishi ukope.
Eh, kwambia unahitaji kuweka vitu vingi, lakini kudaiwa